Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong amekanusha mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka na kufanya njama ya kuibia serikali ya kaunti shilingi milioni 8. Alipofika mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti siku ya pili ya kusikizwa kwa kesi dhidi yake, Ojaamong alikanusha kuidhinisha malipo hayo akisema yaliidhinishwa na kamati kuu ya kaunti ambayo ina jukumu la kufanya hivyo. Tathmini kamili ni katika taarifa ambayo tumekuandalia.
Ni Alhamisi asubuhi.
Your Honor, in a month, Madam R could dispense.
Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong alifika mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti kutoa taarifa yake kuhusiana na matumizi mabaya ya mamlaka.
Na maneno yanatoka haraka kwa mdomo.
Ni shtaka la nne linalomkabili gavana huyo ambaye pia anashutumiwa kwa njama ya kutekeleza uhalifu wa kiuchumi na kuibia serikali ya kaunti.
Benki ni benki ya NCBA, benki ya
Your Honor, I wish to deny categorically that I never conferred 8 million shillings improperly Madam R Enterprises. The money in question, the 8 million, was authorized by the County Executive Committee.
Ojaamong alikanusha mashtaka ya kuidhinisha malipo kwa kampuni ya Madam R Enterprises na kusema kuwa ni kamati kuu ya kaunti inayosimamia maji na mazingira ambayo alisema iliidhinisha malipo hayo.
CC for Water, Health and Water and Environment addressed to me requesting me to authorize the project to proceed since they had gotten funds from the department.
Ojaamong pia alisema miradi hiyo miwili ambayo inajumuisha mradi wa uzoaji taka iliyokolea kaunti hiyo shilingi milioni 17.
Had the county government alone undertaken solid waste management in the county, we would have spent over 15 million shillings in the year.
Kesi hiyo itaendelea Ijumaa huku mashahidi wakitarajiwa kutoa ushahidi wao. Wakati huo huo, wafanyikazi watatu wa zamani wa kampuni ya Kenya Pipeline walifikishwa mahakamani na wakakanusha mashtaka ya kutumia mamlaka vibaya pamoja na ulaghai. Watatu hao ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Charles Kiprotich Tanui, Elias Maina Karume na Josephat Sirma. Wote waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 700,000 ama bondi ya shilingi milioni 3.
The matter is allocated to Honorable Victor Wakumile SPM for further proceedings and determination. Retrial on 3rd of August 2020.
Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 3 mwezi Agosti. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.